Naam, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba watu wengi sana walikuwa wanahoji, wanazungumza mambo mengi sana hususan kuhusiana na issue ya wimbo wa Oh Mama Tetema remix hiyo ambao Rayvanny ameifanya na Nora Fatehi na imekupostiwa. Watu wengi sana walikuwa wanahoji kwamba kwa nini Mama Tetema remix imepostiwa huko India, remix ambayo Rayvanny ameifanya kwa mara nyingine tena na mwanadada kutoka huko India ambaye anafahamika kwa jina la Nora Fatehi. Sasa hivi wameanza kuona faida ya hicho kitu ambacho kimefanyika, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba game ya Bongo hapa ilivyo huwaga inaendeshwa na kiki. Umeona bwana. Kwa hiyo ukitoa kazi hapa Bongo kama hujaisukumiza na kiki juu, ujue kabisa kwamba haiendi. Au ukitoa kazi alafu watu wakaja na skendo zao zikawa kama kiki, ujue kabisa kwamba kazi yako itapotea. Umeona bwana, hilo swala linakuja lina affect kabisa katika upande mzima wa streams na views katika platforms mbalimbali. Kwa mfano, tumeona Lavalava ametoa EP yake, lakini EP yake success au mafanikio ya EP yake yamekuwa dormant au yamekandamizwa na hii bifu iliyokuwa inaendelea kati ya Diamond na Mbosso, mpaka Lavalava mwenyewe amelalamika. Umeona bwana. Sasa lakini kwa upande wa Rayvanny, yeye ile EP, ile ngoma yake moja tu aliyoitoa ambayo ni remix ya Mama Tetema ambayo amefanya na huyu mrembo Nora Fatehi huko India, haijapostiwa kabisa hapa Tanzania katika YouTube channel ya Rayvanny, bali imepostiwa katika YouTube channel ya huko India ambayo inafahamika kwa jina la T-Series. Sasa wakati huku Bongo kiki zinaendelea, matukio yanaendelea, mabifu yanaendelea kati ya Mbosso na Diamond, mafanikio ya wimbo huo wa Oh Mama Tetema remix ambao Rayvanny amefanya na Nora Fatehi bado yanaendelea kuwa makubwa kwa sababu havihusiani kabisa hivyo vitu. Umeona eh? Tofauti na Lavalava, yeye ameposti katika YouTube channel yake, watu hawaendi kuangalia kwa sababu watu wanafuatilia mabifu. Umeona bwana, lakini ngoma ya Rayvanny remix ya Tetema inazidi kufanya vizuri kwa sababu imepostiwa India na Waindia wajui drama zinazoendelea huko Bongo. Kwa hiyo mafanikio yanazidi kuwa makubwa kwa sababu watu wanaendelea kuconcentrate na new banger kutoka kwake Vanny Boy ambayo imepostiwa huko T-Series. Kwa hivyo basi, kutokana na hayo yote ni kwamba mafanikio yanazidi kuwa makubwa kupitia wimbo huo wa Oh Mama Tetema, na Rayvanny amevunja mpaka rekodi ya Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza, tunaweza kusema hivyo, kupitia ukurasa wake wa Spotify. Unaambiwa kwamba Rayvanny bwana amesawazisha rekodi ya Diamond Platnumz ya Spotify kwa kupata views, kwa kupata streams milioni 1.4, ambapo hapa wamekuja, kuna baadhi ya page hapa zimekuja kuelezea vizuri zaidi kwa undani. Wameandika kwamba bwana, kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya mziki wa Bongo Flava, Rayvanny na Diamond wamejikuta wakiwa na idadi ya wasikilizaji wa mwezi, monthly listeners, kwenye Spotify, wote wana jumla ya streams milioni 1.4. Rayvanny ambaye kwa sasa hivi anatikisa kimataifa kupitia wimbo wake wa Oh Mama Tetema aliyomshirikisha Nora Fatehi, Vishal Mishra pamoja na Shreya Ghoshal, ni kwamba umeendelea kupanda chati na kuvutia mashabiki wapya duniani. Hii imeongeza nguvu kwa nyimbo zake nyingine pia kama vile Tetema ambayo amefanya na Diamond Platnumz ambayo ina wasikilizaji zaidi ya milioni 46.9. Diamond Platnumz kwa upande wake anaendelea kushikilia nafasi hiyo kama miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika kupitia nyimbo yake kama vile Shu Komasava na My Darling ambazo zinakusanya streams nyingi pia. Hali hii ya wasanii hawa wawili kuwa na idadi sawa monthly listeners kwenye ukurasa wa Spotify imeanzisha mjadala mpya juu ya nani anaongoza kibiashara na kimataifa, huku mashabiki wakiendelea kufuatilia kwa karibu kabisa kwamba nani atapiga hatua zaidi katika siku zijazo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo huo ndo mjadala, ni kama vile Rayvanny bwana ameenda sawa kwa mwezi huu kwenye upande wa Spotify, huko kwenye monthly listeners Rayvanny ametoka bila bila na Diamond, yani wote wana streams sawa 1.4 streams milioni 1.4 na Rayvanny hivyo hivyo na Diamond the same. Lakini pia ukiachana na hilo bwana, ni kwamba unaambiwa kwamba Mnyakyusa wa Kyela anaendelea kutoboa dunia. Video imefikisha views milioni 17 ndani ya siku 10. Bwana, hiyo remix ya Oh Mama Tetema huko ilipopostiwa T-Series ina jumla ya views milioni 17 milioni 17 ikiwa hata wiki mbili bado hazijaisha. Unaambiwa kwamba hapa kuna page imekuja imeandika kwamba bwana Rayvanny ni mwamba kabisa, ametumwa kazi ya mziki.
Umeona bwana eh? Na anaifanya ipasavyo. Hatimaye video yake ya Oh Mama Tetema imefikisha jumla ya views milioni 17 ndani ya siku chache tu, yani ni siku 10 tu. Kwa hiyo hii bwana, hakika anastahili hongera sana kwake Chui, tunapaswa kujivunia maana huyu ni kijana mchapakazi. Umeona bwana eh? Mambo hayo. Lakini kitu kingine ambacho tumenotice kuhusiana na maendeleo ya wimbo huu wa Oh Mama Tetema ni kwamba Vanny Boy bwana ameingia katika top 10. Ameingia katika top 10 ya ngoma ambazo zinafanya vizuri hapa Afrika. Top 10 ya wasanii wa Afrika kwenye upande wa monthly listeners au audience huko YouTube Music. Ambapo tukitaja top 10 bwana ni kwamba namba 10 ni La Bianca akiwa na views milioni 18, Wizkid views milioni 18 pia, alafu Burna Boy views milioni 22, Ayra Starr views milioni 29.5, alafu Rayvanny ana views milioni 34.1, Davido milioni 43.3, Tyla milioni 62.6, CK milioni 98.0, Rema milioni 330 na huku Molly akiwa na views milioni 442. Umeona bwana, kwa hiyo Rayvanny amekamata nafasi ya 6 kwa wasanii 10 wanaosikilizwa zaidi Afrika. Umeona balaa hilo eh? Hapo unaambiwa kwamba makala inaeleza kwamba Rayvanny ameandika historia mpya kabisa kwenye YouTube Music baada ya kufikisha wasikilizaji milioni 34.1 kwa mwezi ndani ya siku 9 tu na kuwa msanii anayesikilizwa zaidi YouTube Music Tanzania. Mafanikio haya yamechochewa na wimbo wake wa Oh Mama Tetema aliyomshirikisha Nora Fatehi ambao kiukweli umewekwa katika chaneli kubwa zaidi ya mziki hapa Tanzania, oh, sorry, chaneli kubwa zaidi ya mziki duniani ambayo inafahamika kwa jina la T-Series yenye zaidi ya subscribers milioni 300. Ndani ya siku 9 pekee video hiyo ya Oh Mama Tetema ndani ya siku 9 pekee video hiyo ya Oh Mama Tetema ilikuwa tayari imeshafikisha views milioni 16, jambo lililoongeza kasi ya namba za Rayvanny. Wimbo wake huo kwa mwaka huu hapa, wimbo wake huo wa mwaka 2019 ambao originality yake ilikuwa inaitwa Tetema, ambao alimshirikisha Diamond Platnumz, ameendelea kunufaika ukivuka jumla ya wasikilizaji milioni 100 kwenye YouTube. Kwa hatua hii, Rayvanny anabaki kuwa msanii pekee wa Afrika Mashariki aliyeingia kwenye top 10 ya Afrika ya wasanii wa Afrika wenye wasikilizaji wengi zaidi kwa mwezi Agasti kwenye YouTube Music, akithibitisha ushawishi wake katika kuhakikisha mziki wa Bongo Flava unafika viwango vya kimataifa. Umeona bwana, mambo hayo. Lakini unaweza kudhania kwamba tumemaliza. Hapana, bado. Bwana, naambiwa kwamba Rayvanny kupitia Tetema amefikisha views milioni takribani zaidi ya 100 kwa nyimbo zake zote hizo ukizijumuisha. So bwana Vanny Boy anazidi kufanya vizuri japokuwa bifu linaendelea huku la Diamond na Mbosso. Kwa hiyo kutokana na kwamba nyimbo haijapostiwa katika channel ya Rayvanny imezidi kupata views na streams wanazidi kuongezeka kwa sababu imepostiwa katika channel ya T-Series ya huko India. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.